Habari ndugu zangu wa Tanzania, kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo. Nimerudi tena kwenye vyombo hivi vya habari na mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, kuna kiumbe kiko mitandaoni kinajifanya kidogo kimejizima data, anajiita James Laizer. James Laizer siku kadhaa zilizopita amepotosha jamii kwa kunipandikizia uongo kwa kusema mimi nimeandika waraka wa shemasi ulioulenga kanisa Katoliki. Kwanza niwaambieni tu wa Tanzania, acheni kupotoshwa na watu wachache wenye akili mgando, watu ambao hawajielewi. Mimi najua huyu kijana anatumika na chama cha Chadema kwa sababu hata ukiangalia posti zake, harakati zake, unajua wazi hadi bango lake kaweka bango la Chadema linalodai katiba mpya. Niwaambie tu ndugu zanguni wa Tanzania, tuwapuuzie watu kama hawa. Mtu ambaye anachukua picha ya mtu hamjui mtu anatokea wapi. Kwanza, kosa kubwa ambalo alilofanya ni kwamba amenielezea mimi wakati hanijui, majina yangu yenyewe hajui kuyaandika. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, mpuuzi huyu ni mpuuzi, ni mjinga, ni mtu ambaye hajielewi, anayejiita James Laizer, yuko kwenye mitandao. Niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, msimsikilize popote atakachoposti chochote, kwa sababu hili ni jinamizi kama majinamizi mengine. Hilo ndio jambo langu la kwanza. Kwanza nilikuwa nakanusha ule waraka, sikuandika mimi siiti Shemasi. Mimi naitwa Bwana Ahmed Rashid Kombo, naitwa Ahmed Rashid Kombo, mimi siitwi Shemasi George. Hilo ndio jambo langu la kwanza. Jambo langu la pili, katika upotoshaji wake alizungumza yafuatayo kuwa nimelisemea vibaya kanisa Katoliki. Huu ni uchonganishi wa hali ya juu katika kitu ambacho mimi nakiheshimu. Taasisi yoyote ya dini ninaiheshimu kupita kiasi. Viongozi wa kanisa Katoliki ninawaheshimu kama ninavyoheshimu wazazi wangu na kama ninavyoheshimu viongozi wa madhehebu mengine. Sina ubavu mimi wa kwenda kulikebei kanisa Katoliki hata siku moja. Sina ubavu wa kwenda kuwakebei waliotoa waraka, bali nilitoa mawazo yangu kama wao walivyoandika waraka wao. Wao walisema mkataba huu haufai, maoni yao, lakini na mimi nikaenda na maoni yangu nikasema, kwa nini viongozi wa dini wajiingize kwenye masuala ya kisiasa? Ndio pointi yangu kubwa ilisimamia hapo, lakini lengo lilikuwa si kutusi kiongozi wote wa dini. Kama nilieleweka vibaya, mniwie radhi kama nilieleweka vibaya, ila nilichokitaka mimi sikuhitaji madhehebu yoyote ya dini yoyote katika nchi yetu ijiingize kwenye masuala ya kisiasa. Tunaifahamu siasa, watu wanasema siasa ni mchezo mchafu. Je, kiongozi wa dini unahitaji kuingia kwenye mchezo mchafu? Ndio pointi yangu ilikuwa ni hiyo tu. Sikuwa na lengo la kuweza kuwatusi labda hiyo kamati ambayo iliyoundwa, kamati iliyotamka hiyo kauli, hapana, bali niliwaambia kwamba hicho mnachokifanya ni makosa. Kwa hiyo pointi yangu ilikuwa ni hivyo, siwezi kumvunjia heshima kiongozi yoyote wa dini. Hoja yangu ya tatu, nilikuja kwa Kitima, Padri Kitima. Padri Kitima tunamfahamu ni kiongozi mwadilifu, niseme hivyo, ni kiongozi wa kanisa, lakini nilikuwa na wasiwasi kwa ana chembe chembe za uchama wa Chadema. Kwa nini mazungumzo haya? Nakumbuka siku kadhaa zilizopita ye mwenyewe kwa mdomo wake alisema, kipindi tuko kwenye ukumbi wa Serena, alizungumza wazi katika ule mdahalo, ili jambo walijadili wanasiasa lisije likaingizwa kwenye mfumo wa kidini. Cha ajabu ndio nikaja kushangazwa, huyu huyu ndiye aliyetuambia hivi kwenye mkutano ule, huyu huyu leo anakuja kutuambia hili. Kwa nini? Kwa hiyo pointi yangu kubwa namaanisha nini? Ndugu yangu, mzee wangu, nakuheshimu sana, ni kiongozi mkubwa wa dini.
Sitaki kuvunja heshima yako hata kidogo, na hakuna atakayekuvunjia heshima yako. Linapokuja jambo la kitaifa la uwekezaji kwa ajili ya taifa kupata maendeleo, hebu tuunge mkono, tusiangalie na rangi gani. Tunakumbuka Mwalimu Nyerere alikataa jambo la ukabila na ukanda. Tumetoka kumpiga ama kumpiga tuseme kusema kwa tumetoka kumchapa maneno Mbowe baada ya yeye kusema rais anatokea Zanzibar, kwa sababu tulikuwa tunaona tunakuelekea ni sehemu ambayo ni hatari. Ndicho tunachokipigia kelele sasa hivi, viongozi wa dini kujiingiza kwenye masuala ya kisiasa, ndio kitu ambacho sisi hatukitaki. Nimekaa kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo nimuombe tena mzee wetu padri mseminari Padre Kitima, tunakuomba achana na hizi habari za chama. Kuna baadhi ya watu wanasema, narudia tena, kuna baadhi ya watu wanasema, sio mimi, nilisikia suko kwenye masikio na sitaki nijiaminishe hichi kitu kuwa ulishiriki kutunga katiba ya Chadema. Sitaki nikiamini, ila nilisikia sikia, na mimi sina uthibitisho wote hapa ninachokizungumza juu ya hilo, ila nilisikia sikia kuwa ulishiriki kutunga katiba ya Chadema. Na kama ulishiriki kutunga katiba ya Chadema, hoja ya msingi, kwa nini upewe mamlaka ya kuzungumza wewe? Angetokea mtu mwingine akazungumza akatoa hayo maoni, angalau kidogo tungesikiliza, ila kwa sababu tunakujua una chembechembe za chama fulani, ndio maana tukawa tunapiga kelele. La mwisho ni kuombe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, fanya kazi kwenye jambo lolote la maendeleo, lazima upate wapinzani. Ndio maana hata kipindi unaandaa ile filamu ya Royal Tour, kwa sababu yote yamezalika kutokana na filamu ya Royal Tour, kuna watu walikupinga na walikupigia kelele. Tuangalie ni watu gani? Ni hao wa Chadema na wa kwanza kupinga ile jambo. Mimi nawashangaa sana ndugu zangu, kwa sababu tuseme mwanzo walisema uwazi kwamba sisi tunataka vifungu virekebishwe. Sasa hivi wanakuambia mkataba hawautaki, kwa lengo gani? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nakuomba kuwa makini na watu kama hawa, fanya kazi yako, asikubabaishe mtu wala kijiti cha aina yoyote. Umeaminiwa na Watanzania na Mungu mwenyewe amekuamini, ndio maana uko kwenye hicho kiti. Kuna mamilioni ya Watanzania, kwa nini hawajakikalia hicho kiti? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kwanza amekuamini. Hilo ni jambo la kwanza. Fanya kazi, asikubabaishe binadamu, kijiti, mdudu, wala kitu chochote, wala usitetereke kwa kauli hizi zinazozungumzwa. Hii ni siasa tu, ila watu wanataka kuibeba siasa kwa mfumo fulani, na hatutaki tufike huko. Kwa hiyo mimi yangu yalikuwa ni hayo, sina mengi.